Bana, moja kati ya posti ambayo Harmonize imewafanya mashabiki wengi ambao wametoka katika mechi ya Simba basi waanze kushuka naye. Sasa ni posti hii ambayo ameweza kuiposti ndani ya dakika 33 tu, ambazo mpaka kwa muda huu tunavyoongea comment zimefika zaidi ya 394, wengi wao wakiwa wana complain kuhusiana na swala zima la Simba. Huyu wanamuita Coxi Dawa Yao. Coxi Dawa Yao anasema kwamba hivi, yani Simba anateswa, wewe unachana nywele. Yani kuna namna ambavyo kama vile Coxi Dawa Yao ameshangazwa na jambo hili. Yeye sio shida zake, kwanza sio shabiki wa Simba. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, yeye yuko zake busy na muziki. Kwanza jambo la tatu, anapromote ngoma ambayo inataka kusahaulika baada ya tukio la Simba. Yani unabidi uwe msanii ambaye unafanya matukio ya hapa na pale ili katika siku za usoni basi mambo yazidi kubadilika, yani watu wazidi kukuongelea wewe siku hadi siku. Tukio hili limewafanya mashabiki wengi ambao ni wa Yanga wameweza kwenda kucheka katika comment ya kwake Cox Dawa Yao, yani Simba anafungwa wewe unachana nywele. Kuna kitu ambacho watu wengi hapa wameshangaa. Sasa Emmanuel Mbasha anasema kwamba haleluya, emoji za moto nyingi sana. Kani Closing Store anasema kwamba hivi, kama unaamini ipo siku utakuwa na furaha maishani wako yote, kwa pamoja tuseme amina. Hapo Abigail Chams anasema Konde Boy ameweka emoji pale za moto, akasema kwamba huyu anaitwa Shape Designer, wewe Konde umenyosha sana, kwenye verse ambayo ameshirikishwa na Rayvanny Vanny Boy, ikiwa na maana kwamba kuna mambo mengi sana ambayo basi ameweza kuwafanya wakina Marioo, ameweza kuwachosha katika ngoma hiyo. Rayvanny ameweza kuchoshwa sana, lakini pia kitu ambacho nimekipenda zaidi, Vanny Boy ana like sana posti za Harmonize kwa sasa. Nimecheki pia katika posti hapo Vanny Boy pia amelike. Katika siku za nyuma kidogo alikuwa sio mtu ambaye ana concentrate sana na page ya kwake Harmonize. Kupitia ngoma hii pia amekuja tena amelike posti hii, ikiwa na maana kwamba anafurahishwa na hichi ambacho kinaendelea, kwani watu ambao wameshirikiana naye katika nyimbo na wao pia wanaonyesha jitihada za kupush nyimbo hii hapa na pale kwenye mambo ambayo basi ni ya muhimu. Ninaweza nikasema kwamba pia Vanny Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye naye anapush nyimbo hii katika siku hii ambayo masuala ya mpira nayo yameenda ndivyo sivyo, naweza nikasema hivyo kwa sababu watu wengi walikuwa wana expect maybe katika siku ya leo itakuwa ni furaha katika upande wa Simba, lakini yeye Vanny Boy ana concentrate na ngoma yake, ni masaa kadhaa tu, masaa 5 ameiposti katika page yake ya Instagram, na alivyoiposti basi naye alikuwa anaburudika katika gari lake mpya G-Wagon, nikiwa na maana kwamba ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa anamiliki gari ambalo ni la gharama sana katika nchi ya Tanzania. Ni moja kati ya msanii ambaye anamiliki gari ambalo wasanii wengine ambao wanamiliki ni wachache sana katika nchi mbalimbali. Nikiwa na maana kwamba hata nchi ya Kenya, mke wake Bahati mmoja kati ya mtu ambaye anamiliki gari hili. Lakini pia Vanny Boy katika nchi ya Tanzania ndio anayemiliki hii ni Mercedes bana, ambayo basi inafanya vizuri sana katika swala zima la pesa. Yaani anamaanisha kwamba haicheki na wowote katika swala zima la mitonyo. Ni wachache sana ambao wana pesa hii. Pia kitu ambacho nimekipenda zaidi, namna ambavyo watu hawa, namna ambavyo basi wamehakikisha kwamba nyimbo hii basi inaenda vizuri, inaenda vizuri katika soko la muziki wa Tanzania, pia katika soko la muziki wa Kenya. Kwanza kabisa siku ya picha pia walitengeneza ngoma, walitengeneza video tofauti tofauti. Vanny Boy alitengeneza video pamoja na Marioo, Harmonize alitengeneza video yake kivyake, lakini pia hata challenge ambayo walikuwa wameianzisha basi ipo katika hali ambayo basi ni kidogo imechangamka, naweza nikasema hivyo. Kila mmoja ameshuti katika hali ambayo ni tofauti, lakini pia kuna muda ambao Vanny Boy alishuti na Marioo, nikiwa na maana kwamba Marioo naye pia mmoja alijoin dance hii, ikiwa na maana kwamba alifurahishwa na jambo hili. Kwa hiyo katika kipande hichi basi akiwa anasema kwamba Angel Nyigu ni mmoja kati ya mtu ambaye amewafundisha step hizi za dance ambazo basi mpaka kwa hivi sasa tunazidi kuona kwamba zinazidi kufanya vizuri katika platform mbalimbali. Bana, katika nchi mbalimbali pia, kwa mfano kama Denmark, basi katika mtandao wa Audiomack, namaanisha kwamba mtandao ambao pia ni wa kusikiliza muziki, nyimbo hii inafanya vizuri na inazidi kufanya vizuri kwa sababu ya language ambayo imetumika humo ndani. Na wapo watu wengi wanasema kwamba Germany huko ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakisikiliza nyimbo za kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo ili wimbi zima la mastaa tofauti tofauti ambao wako nyuma ya Diamond Platnumz, basi wengi wao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, wamekuwa wakifanya jitihada za hapa na pale kuhakikisha kwamba basi na wenyewe miziki yao pia inafika katika nchi kama German, bana umeona huko Denmark, mambo kama hayo.
Kwa mimi naamini kwamba wasanii wengi kwa sasa basi wamehakikisha kwamba language pia ni moja kati ya kitu ambacho yaani wamejaribu kuwathibitishia watu kwamba language ni moja kati ya kitu ambacho kinahitajika katika kuhakikisha kwamba basi burudani inaweza kuwafikia hata watu wa nje. Kupitia nyimbo hii naamini kwamba ni wasanii wa kimataifa wameamua kuungana kupeleka mziki huu katika level za kimataifa na wala si bongo tu. Wamewapa kipande cha kibongo, ndani yake kuna language ya Kiswahili, lakini pia kuna kipande cha Kiingereza humo ndani kwa asilimia kubwa sana. Naweza kusema kwamba kwa asilimia 70 ya wimbo huu ni Kiingereza, na target yao kubwa sio bongo, target yao kubwa ni nje. Ipo wazi, wala tusifiche fiche wala kuongea taratibu, kwa sababu kuna mtu labda anaweza anasema kwamba na nyimbo hii au wimbo huu basi wameutarget basi uweze kuwafikia watu wa bongo. Hapana, hii nyimbo ni kwa ajili ya nje, wametarget soko la nje kwa asilimia kubwa sana, tofauti na tulivyokuwa tunadhani. Na naamini kabisa kwamba kama soko la nje wakifanikisha kwenda basi kuliteka, basi mziki wa Tanzania pia utaweza basi kuanza kudominate na kuonyesha nguvu ambayo basi si ya kawaida, ambayo basi wa Nigeria wengi wamekuwa wakipambania katika mataifa yao mara kwa mara, na wamekuwa wakifanya vizuri mara kwa mara kupitia sehemu tofauti tofauti. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni moja kati ya posti ambazo Rayvanny, Harmonize pamoja na Marioo ni wote kwa pamoja wameonyesha jitihada zao kuhakikisha kwamba ngoma hii inakwenda kuwafikia mashabiki zao ambao muda mwingi wamekuwa wakiwasupport, muda mwingi wamekuwa wakifanya vizuri katika sehemu mbalimbali. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.
Guess what? Perry is out now. He's here, so go stream it. Enjoy good music.
From Monday to Sunday, baby, just me and you.
Fair. So
Konde sio wivu, ndo sio kifua kikuu.
Bwana Perry is out now. Make sure subscribe Rayvanny channel on you already know.